Okay. Wewe ni mshabiki nadhani wa Simba, si ndio?
Ndio.
Okay. Unajisikiaje leo toka mmeanza leo ile rekodi yenu imevunjwa na Kagera, unasemaje?
Mimi upande wangu nimechukulia poa kwa sababu kitu ambacho tulikuwa tunahitaji upande wetu sisi ni ubingwa.
Okay.
Baada ya muda mrefu kuchukua ubingwa ndio kitu ambacho tulikuwa tunahitaji sisi kama Simba. Kwa hiyo tumechukua ubingwa, kwa hiyo hatuna shida hata kama itokee kwamba tunafunga mechi zote au tunashinda hii hapa au tuna draw.
Aha.
Najua mpaka sasa hivi dakika 92 ni 1-0, Kagera wanaongoza. Kwa hiyo mimi upande wangu kama mimi nilikuwa nahitaji ubingwa tu.
Okay. Lakini pia kuna penalty ambayo imetokea, mmekosa hii penalty, unasemaje?
Penalty kwa kawaida, kwa sababu ukiangalia uwanja wa Taifa leo watu waliojiri ni watu wengi tofauti na mechi zote toka ligi tunaanza.
Okay.
Kiingilio kilipunguzwa mpaka shilingi 2000 na kutoka kwenye 5000, 15,000, 20,000, wengine mpaka 2000 wakafika. Kwa hiyo kulikuwa na watu wengi. Kwa angalia Okwi toka anaanza ligi mpaka anamaliza leo amekutana na watu ambao ni wengi kulikoni ambao wameingia kwa shilingi 2000. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida kufungwa au kushinda. Kwa hiyo mimi nachukulia poa tu, ila nilichokuwa nahitaji mimi ni ubingwa upande wa Simba.
Okay. Sawa, mtani wenu sasa ambaye ni Yanga, unazungumziaje huyu?
Mtani wetu Yanga, mimi kama mimi ambaye ni Oscar naweza nikasema hivi, wajitahidi kuangalia. Walisajili wachezaji ambao ni mamluki, mwisho wa siku wakatoa siri za timu, na ndio maana timu kafikia pale ambapo ipo leo.
Okay. Okay.
Timu kama timu, wachezaji kama wachezaji, huwezi ukatoa siri za timu. Sisi kama Simba tumewahi kaa miezi 4 hatuna mishahara wala ofa yoyote ile upande wa wachezaji. Tukakaa na tukahimili, tukairudisha Simba kama Simba kwenye muhimili wake. Na ndio maana leo tunachukua ubingwa. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga waangalie au viongozi wa Yanga waangalie kwamba wachezaji wa aina gani, wenye mapenzi na Yanga au wenye hawana mapenzi na Yanga. Ila sisi tuwasajili wachezaji ambao wana mapenzi na Simba, ndio maana tunahimili mpaka leo tunachukua ubingwa. Kwa hiyo upande wetu sisi haina shida, tuko tunahitaji ubingwa, sio kwamba tuchukue rekodi ambayo ni Arsenal upande wa Uingereza, kwamba tuchukue kombe bila kufungwa. Sisi mimi hicho kwangu hakikuwepo. Nilichokuwa nahitaji mimi upande wangu ni ubingwa tu, kwamba tuchukue ubingwa upande wa
Okay. Unaitwa nani?
Salome Mshamu, mzaliwa wa Mwanza lakini naishi Tunduma.
Okay. Leo nimeona rekodi yenu inavunjwa leo na Kagera. Unasemaje?
Hatujaivunjwa, ni bahati mbaya tu.
Ni bahati, lakini leo mmekosa penalty pia.
Sikiza nikwambie, tunachohitaji sisi ni ubingwa, lakini sio penalty, sio rekodi nini na nini. Sisi tutaendelea tu kuwa mabingwa miaka 800.
Okay, asante sana. Lakini kuna muda niliona kama umejisikia vibaya sana kukosa penalty. Nikaona ulikuwa unalia.
Ni kweli, nimelia hata nimejisikia vibaya.
Okay.
Maanake nilikuwa nataka kuona kwamba nakabidhiwa kombe tayari, tulikuwa tumeshafunga hata goli 5.
Okay.
Lakini mzee hivyo ndio imetokea, wametufunga. Lakini ushindi ni wa kwetu, kombe tunakabidhiwa hivyo, lakini bado kama tuchukue kombe tayari tumeshawafunga.
Okay.
Lakini matokeo bahati mbaya ndio hivyo, wanakabidhi kombe bila goli, lakini ushindi ni wa kwetu. Mwenyezi Mungu tu ataendelea kutubariki, tutaendelea kwa miaka 800.
Asante sana, nashukuru.
Nilichanja damu yangu wekundu wa Msimbazi, mimi ni Simba damu.
Ai bwana. Ai bwana. Kaka, wewe ni mshabiki wa Simba.
Yeah.
Leo tumeangalia dakika kama 95 hivi. Simba leo hamjafanya vizuri. Inakuwaje hii?
Ni kweli tulikuwa tumejaribu kipindi Boko walipumzika kwamba hii game ndio tutashinda.
Okay.
Kwa hiyo leo Tanzania nchi imesimama kwa njia ya Magufuli, mitaa ilifungwa leo, bahati mbaya imetokea.
Okay.
Barcelona juzi alipigwa 5, sio Simba moja tu, tumetoa moja bado
Aha.
Heaven Light, Heaven Light Market.
Okay.
Niko Simba.
Aha.
Naipenda sana Simba.
Sawa, leo rekodi imevunjika uwanjani tena, ikiwepo Rais wa Jamhuri ya Muungano alikuwepo uwanjani naye.
Hapana, Simba haiwezi kuvunja rekodi hata siku moja.
Okay.
Kuteleza sio kuanguka.
Simba haiwezi kuvunjwa rekodi.
Nyamaza basi.
Aha.
Simba haiwezi kuvunja rekodi hata siku moja, kwa sababu rais yuko uwanjani na kombe ni la kwetu.
Okay.
Rais anatoka 2025.
Aha.
Mimi ninavyosema Magufuli, mimi ni mtu wa Mwanza. Kwa hiyo Magufuli atakapotoka madarakani ndio sisi tutawaachia Yanga kidogo.
Kwa mpaka sasa hivi unasema nyinyi ni mwendo mdundo.
Kombe ni la kwetu, sisi ni mabingwa, wale ni watoto.
Okay.
Na hivyo ni kidogo yani, mwendo
Tumeteleza tu kidogo, hatuwezi kudondoka. Kuteleza sio kuanguka.
unaona ni kidogo tu, ni kidogo yani.
Yeah. Yeah.
Kwa jina naitwa Festo Richard Mwailanga.
Okay. Leo hapa Valentine mna sherehe ya kusherehekea ubingwa, lakini kwa bahati mbaya leo Simba haijafanya vizuri. Unasemaje?
Mi kwa upande wangu bado nimefurahi.
Okay.
Maana wachezaji wetu wamejituma sana mechi zote walizocheza.
Aha.
Kwa hiyo hayo matokeo ya kupata ya moja, japo sisi wapenzi wa Simba hatujajisikia vizuri kufuatana na matokeo yenyewe tumepata uwanjani.
Okay. Okay.
Ila napenda sana kuwashukuru wachezaji wetu, wamejituma.
Okay.
Tumepata nafasi nyingi, tumekosa.
Lakini kuna nafasi moja ya kipekee ya penalty.
Yale ni matokeo ya uwanjani.
Okay.
Kipa mzuri Kaseja tunamfahamu.
Aha.
Kwenye penalty ni golikipa mzuri sana.
Okay.
Na aliyepiga penalty Emmanuel Okwi ni mchezaji mzuri na mpigaji mzuri sana wa penalty.
Aha. Okay.
Tunajua ni bahati mbaya imetokea kukosa penalty, kila mtu anakosa.
Lakini vipi sherehe zitaendelea?
Sherehe na sherehe ni nzuri na tunaendelea safi.
Aha, itaendelea. Eh bwana.
Mashabiki wa Simba wote hawajakata tamaa, wako vizuri kusherehekea ubingwa.
Okay.
Maana ni muda mrefu hatujachukua ubingwa na timu yetu tunaipa big up sana.
Kwa majina naitwa Meki Athumani Kyambo.
Okay. Sawa. Leo mlijipanga vizuri sana kwamba Simba mtafanya vizuri, lakini kwa bahati mbaya, si kwa tusemaje, lakini imeshindikana hiyo. Wewe unaisemaje?
Mimi naona sio bahati mbaya.
Okay.
Mpira ni matokeo aina tatu.
Aha.
Kuna kushinda, kuna draw, kuna kufungwa.
Aha.
Kwa hiyo kilichotokea kwa tumepambana mwanzo mwisho, lakini siku ya siku mbele ya rais wetu tumefungwa, lakini mimi naona sio mbaya sana kwa sababu tulikuwa tumepambana kadri ya uwezo wetu.
Okay. Okay.
Tulikuwa tumepambana kadri ya uwezo wetu, lakini bahati mbaya ushindi ulikuwa wa wale Kagera Sugar. Sio mbaya sana.
Okay. Kwa mtani wenu Yanga leo najua atasema maneno mengi, wewe una lipi la kusema?
Mimi najua tu mpamaji usio kutapatapa. Kwa Yanga ataongea mengi sana, tungefungwa 7 lakini bado Simba ni bingwa.
Hata tungefungwa 7. Sisi ni mabingwa.
Kwa hiyo mimi sioni cha ajabu kwamba tumepambana japokuwa rekodi yetu imeharibika pa mwisho, lakini sio mbaya tu.
Hata tungefungwa 10.
Mimi naona Simba walichokifanya ni kitu kizuri, ila haikuwa bahati yetu.
Ni Kaseja na Okwi. Zikisalia sekunde kati ya dakika 5 ambazo zimeongezwa. Juma Kaseja mara nyingi katika maisha yake yote ya kucheza soka amekuwa akidaka penalty. Nini kitatokea? Manuel Kaseja anafanya kazi yake. Nimesema Juma Kaseja amekuwa ni maarufu hata kucheza mikwaju ya penalty.
Simba, Simba, Mimi huwa nafuatilia timu na huwa nafuatilia ligi mbalimbali za hapa nyumbani hata za nje. Katika kufuatilia ligi nyingi duniani mpaka Jumamosi, hivyo nikawa ninafikiri imebaki Simba. Leo na yenyewe Simba nayo imefungwa.